Ndio wanaojiuza katika huu mji, wasichana wadogo, kizazi kidogo, watu ambao hata wangekuwa wamemaliza form 4 ndio wanaojiuza, ndio wako mabarabarani kule, ndio wako kwa vilabu, ndio wanajiuza katika mji huu. Watu wa Salgaa, watu ya Mungu, wachani tumrudie Mungu na tusimame naye. Watu wa Salgaa, watu wa Salgaa, watu wa Salgaa, msione kana Mungu amenyamaza. Wachungaji wa Salgaa, hubirini ukweli katika mji huu. Ambieni hiki kizazi ukweli, ambieni hiki kizazi ukweli. Angalieni wasichana wadogo miaka 19 hadi 30 ndio wanaojiuza miili yao. Salgaa is more than kule Koinange, imepita Koinange. Salgaa imepita Mombasa. Salgaa uovu umejaa Salgaa. Salgaa, wamama wetu, lilieni watoto wenyu, lilieni watoto wenyu Salgaa, lilieni wasichana wenyu, vijana wadogo, wazee, ndugu zangu na dada zangu, ni wakati huu tumrudieni Mungu, watu wa Salgaa. Mimi ombi langu ni kwamba haijalishi imefanyika ngapi dhambi, kabla tutoke mahali hapa na kuhakikishia, usione ni gumu kama umelemewa na hiyo mzigo wa kujiuza kule nje. Njoo mahali hapa na tutakuelekeza kwa maombi, au mahali uliko tu utaamini, na nina imani siku ya leo maisha yako yatabadilika. Na huu mji wa Salgaa tuna hakika utabadilika kuanzia siku ya leo. Huu mji utabadilika, huu mji, anga ya mji huu hatutoki huku hadi imalizike, hadi imalizike. Maana wachungaji wa huku walizimia, tuko huku siku 2 na hatusikii mahubiri na uovu umejaa, na neno linasema wataokokaje pasipo mchungaji? Ndugu yangu, wachungaji wa Salgaa, Sunday ikiisha, spika kwa zinafukiwa, neno linafukiwa hadi Sunday. Na Salgaa kila siku usiku, watoto wadogo wa miaka 19 wanajiuza, watoto wanaafya mahali hapa, choo zimekuwa kama kaburi katika mji wa Salgaa. Wachungaji walio mahali hapa, amkeni, amkeni, amkeni! Hawawezi okoka bila mchungaji, hawawezi amini bila wewe. Ulilala ukaweka spika kwa nyumba, ni za nini uziweke huko? Ni za nini kama sio za kuhubiri? Njooni katika mji huu, njooni injili ihubiriwe, njooni injili ihubiriwe. Vijana wataisha katika mji huu, wamama.